Tukianza kwa kujitambulisha na ukazungumza wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Shukuru Bashir, shabiki wa Yanga da Africa, mwananchi.
Mwananchi. Mwananchi, kwa sababu wewe ni mwananchi, hebu tuzungumzie kwa ufupi matokeo ya jana, wewe umeyapokeaje? 6-1.
Matokeo ya jana nimepokea vizuri na nimeyapenda pia, kwa sababu hamna ambaye hapendi kushinda, kila mtu anapenda kushinda.
Ndio. Ni mchezaji gani jana amecheza wewe mwenyewe ukaona kweli au mchezaji amenifurahisha sana kwa siku ya leo?
Naweza nikasema ni wote, kwa sababu wote walikuwa ndani ya kikosi. Kwa hiyo si kusema mchezaji mmoja ndo kafanya vizuri wakati ya kucheza mwenyewe. Walikuwa wote walimecheza vizuri na wamefanya vizuri, ila sana sana kabisa naweza nikasema Mzize kafanya vizuri zaidi.
Kwa ufupi, wewe ni mwananchi, lile goli ambalo mmefungwa dakika za mwishoni kabisa, moja la Ken Gold, wewe unalizungumziaje?
Lile goli mimi kwanza limenishangaza sana kwa sababu sijui sheria za mpira. Maana jamaa alivyopiga kapiga moja kwa moja. Ile hajampa mwenzie wala nini, ila kaanzia kati kamwangalia kipa na alichokuwa anafanya, na yeye mwenyewe kaelezea kwamba kipa alikuwa anaenda kuomba maji ya kunywa. Alipomuona kipa anaenda kuomba maji ya kunywa akaamua apige moja kwa moja, na ni kweli kabahatika kaipata hilo goli.
Simba anaongoza ligi kwa pointi 1. Wewe kama mwananchi, matokeo ya jana unaweza ukayatumia kama salamu ya kuambia kwamba tunakuja ama bado wewe bwana hujiamini?
Naweza nikasema wasijisahau.
Ndio.
Tunawaambia bado tupo. Wasione hiyo pointi moja kwamba ndo wametuzidi sana, bado sana. Bado tupo na tunaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi kama mimi nategemea kwamba tutakaa kileleni.
Tunapita bado tunaona Jean Baleke yuko Tanzania bado anapita pita katika ofisi za Yanga. Wewe kama mwananchi, wewe unalizungumziaje hili swala? Je, kuna taarifa yoyote kwamba Baleke bado ni mwananchi ama kuna jambo lolote linaendelea?
Kuhusu swala la Baleke siwezi kulizungumzia kivyovyote vile kwa sababu ni mambo ambayo yako ndani ya Yanga. Mimi ni shabiki tu wa nje.
Ndio.
Kwa hiyo kuhusu habari za wachezaji walioko ndani na waliondoka waliopo siwezi kuyazungumzia kwa sababu siyajui kiundani.
Sawa, basi tuzungumzie hili. Hapa katikati Yanga imefanya mabadiliko ya makocha wengi ndani ya muda mfupi. Tumeona ameondoka Gamondi, hajakaa muda mrefu akatambulishwa German Machine Ramovic. Lakini Ramovic naye hajakaa muda mrefu sana. Tunaona tunapata taarifa kwamba wamemaliza mkataba, wamevunja mkataba na Ramovic na ameingia mwingine Molin. Sasa wewe kama shabiki wa Yanga, kama mwananchi, unalizungumzaje hili swala la kubadilisha makocha wengi ndani ya kipindi kifupi kama hiki?
Kuhusu kubadilisha makocha katika kipindi kifupi, kwanza na wachezaji wenyewe inakuwa inawaumiza kwa sababu kila kocha anakuja na mfumo wake. Kwa hiyo pale wanapokuwa wanawaleta makocha watakiwa waongee nao vizuri. Unapobadilisha kila mwezi unambadilishia mchezaji, unamletea mwalimu mwingine, na wewe unakuwa unamharibu kisaikolojia. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia sana, labda ni kama ushauri tu, kama watakuja kuiona hii clip.
Ndio.
Mimi nachoomba tu waongee vizuri tu na makocha, wasiwe wanawapa muda mfupi sana. Angalau wao waongee nao vizuri, kwa sababu yale ni maongezi. Mpaka kocha akuja kuondoka, inawezekana labda wameshindana kwenye maongezi na makubaliano, na ndio maana wanaamua kuondoka.
Simba leo anacheza na Fountain Gate, wewe umecheza jana dhidi ya Ken Gold. Baada ya hapo utakutana na adui yako au utakutana na mpinzani wako tarehe 8. Wewe baada ya matokeo ya 6 unamwambia nini mpinzani kuelekea mchezo wa tarehe 8 ambako ni dabi hapo?
Nasema apambane, akaze buti, aendelee kushikilia nafasi yake aliyopo, ila akijichanganya tu sisi tunakuja. Wasijisahau sana.
Shukrani sana.